Kutoka kwako, tunahitaji kufundishwa na wewe Bwana. Macho ya mioyo yetu yakatiwe nuru, tupate kufahamu Mungu mambo yale ambayo umetufunulia kupitia Yesu Kristo. Tusaidie kufahamu, tusaidie kutambua, tusaidie kuelewa. Fungua akili zetu Mungu ziweze kufahamu na kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tunaendelea na somo letu. Tunaendelea na somo letu la ukuaji wa kiroho, na tulikuwa tukizungumza msingi wetu wa kukua kiroho kama maisha mapya ambayo tumeyapokea baada ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 3, Yesu anazungumza na Nicodemus kuhusu habari za kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tuangalie kidogo ile Yohana sura, Injili ya Yohana sura ya 3, Yesu anapozungumza na mwalimu Nicodemus kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Kwenye mstari wa 5 Yesu anasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu anamwambia Nicodemus kwamba inampasa kuzaliwa mara ya pili, na kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika maji, ambapo ndio kuzaliwa katika Roho. Mtu anazaliwa katika Roho, anakuwa amezaliwa mara ya pili. Mstari wa 6, Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara wote hapa, mara baada ya kumwamini Yesu Kristo, mara baada ya kumwamini Yesu Kristo tukawa tumezaliwa mara ya pili, tukawa tumezaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya pili. Kwa mujibu wa Yesu anasema kuzaliwa katika maji ambapo ndio kuzaliwa katika Roho, kuzaliwa katika Roho. Kwa hiyo mtu anayeamini au mwamini anapoamini anakuwa amezaliwa mara ya pili, amezaliwa katika Roho. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari 17, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 17, sura ya 6 na ule mstari wa 17, Biblia inasema lakini yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho mmoja naye. Yeye aliyeumbwa na Bwana ni roho mmoja. Kwa hiyo roho yako inakuwa imeunganishwa pamoja na Roho Mtakatifu. Roho yako inakuwa imeungana pamoja na Roho Mtakatifu, kunakuwa na muunganiko, the union, muunganiko kati ya wewe na Roho Mtakatifu, ndio inaitwa umezaliwa katika Roho. Kwa hiyo tukasema mwanadamu sasa aliyeamini anakuwa na maisha ya aina mbili, anakuwa na maisha ya mwilini, au Biblia wanatumia, Kiingereza wanatumia neno flesh, lakini anakuwa na maisha ya rohoni. Rohoni, haya ni maisha ambayo anapata.
Ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Mtume Petro kwenye waraka wa kwanza wa Petro, Mtume Petro kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya tatu, sura ile ya kwanza mstari wa 23, waraka wa kwanza wa Petro sura waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, Mtume Petro anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Petro anaongea hiyo ya kwamba tumezaliwa mara ya pili. Tumesema hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anaita huyo mtu kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5, kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Huyo ni wa pili au wa kwanza? Wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Tusome hiyo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo Paulo anamuita huyo mtu aliyezaliwa mara ya pili, anamuita kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema haya maisha ya rohoni sasa, baada ya kuzaliwa mara ya pili, baada ya kuzaliwa mara ya pili, mtu anapokea maisha mapya ya rohoni, au Paulo kama anavyoita, anamuita kiumbe kipya, maisha mapya hayo rohoni, maisha ya rohoni, maisha ya rohoni au kiumbe kipya, kiumbe kipya au kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 20, tunaona Paulo anatupa insight zaidi hapo ya aina mpya ya maisha tuliyoipokea rohoni. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Wenyeji au kwenye tafsiri nyingine anaita uraia wetu uko mbinguni. Ni maelezo yanaonyesha kwamba we have another kind of life apart from hii natural life ambayo tunayo. Mimi ni raia wa Tanzania kimwili, nimezaliwa na baba na mama wa Tanzania, kwa hiyo nimepokea asili ile ya uraia wa Tanzania. Lakini Paulo anatuambia tunayo maisha mengine rohoni ambayo uraia wake ni wapi jamani? Mbinguni, spiritual life. Haleluya. Mara baada ya kuzaliwa mara pili tumepokea maisha mapya ambayo yana uraia tofauti na huu tuliokuwa nayo. Paulo anasema uraia wake ni wapi? Ni mbinguni. Mtume Yohana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura, tunaenda sasa au naenda spidi sana? Ni spidi eh? Oh, pole pole pole. Jaribu kujengea uelewa kwamba unayo maisha zaidi ya hayo unayoishi hapo sasa hivi.
Haleluya. Moja kati ya vikwazo vinavyowakwamisha wapendwa wengi kukua kiroho, tunayaignore haya maisha ya rohoni. Ili ukue lazima utambue you have life, au sio? To take care of. Una maisha inabidi uyajali, una maisha inabidi ule, una maisha inabidi uhakikisha kwamba ukuaji una happen. Haleluya. Ukiyaignore haya maisha, na unaanza vipi kuyaignore? Ni kwa kuto kutambua, kuto kuelewa kwamba unayo maisha mengine ambayo uliyapata ulipozaliwa mara ya pili. Haleluya. Ndio maana ni rahisi tu kwa mpendwa, inapita wiki nzima asome Biblia, inapita wiki nzima haombi, kuja kwake kanisani it's okay, aje asije, shiriki mambo ya kanisa la mahali pamoja alipo, ni kwake ni sawa, sio sawa. Ni kwa sababu ni kwamba hana uelewa, au hata kama ana uelewa basi hii kitu haijamuingia kwamba anayo maisha, tunayo uraia mwingine. Haleluya. Paulo anawaambia watu waliokuwa hai, haongei na mizimu, haongei na watu waliokufa, anaongea na kanisa au watu walioko hai, anawaambia mna uraia mwingine. Uraia wetu sisi uko wapi? Uko mbinguni. Haleluya. Lengo ni kukujengea kwamba sasa tunapozungumza habari za kukua kiroho, tunazungumza ya kushughulika na haya maisha mapya ambayo tumeyapata ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nimejaribu tangu mwanzo kukupa mistari hiyo. Pole, nimeendaenda spidi sana, but nafikiri una kalamu na daftari. Mwanafunzi mzuri sasa akitoka hapa akifika nyumbani, mwanafunzi ambaye anataka kukua kiroho, au sio jamani? Mara baada ya kupokea masomo hapa, atafika nyumbani, anafungua daftari lake, anaanza mchakato kufanya revision, anasoma mwenyewe, anatafakari, anajaribu kama ana swali. Wiki ijayo tena kuna kipindi hapa, natoa muda wa kutoa maswali na wewe unauliza maswali. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi basi kwenda polepole kidogo. Kwa hiyo tumesema kwenye waraka, tulikuwa tunataka tusome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 4, Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Tunatokana na Mungu. Maisha mapya ambayo tumeyapata ni God's nature, ni asili yake, ni asili ya Mungu, yanatokana, yani sisi ni product ya Mungu, born from above, tumezaliwa na Mungu. Haleluya. Wakati haya maisha yetu ya kawaida ya mwili, sisi ni product wa chapa za mama na baba zetu, lakini maisha haya ya rohoni ni maisha ambayo asili yake ni Mungu. Tuna nature ya Mungu, tunatokana na Mungu. Na ndio maana Mtume Yohana anasema tuna nanyi mmewashinda. We conquer, tunashinda kwa sababu tunatokana na Mungu. Anamaliza anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Maisha yetu yale ya rohoni ambayo tumeyapokea baada ya kuzaliwa mara ya pili ni maisha ya kimungu actually. It's a God nature life. Paulo anasema haya maisha yanashinda, sababu there is no way Mungu akashindana na dunia. There is no way. Ndio maana anasema nanyi mmewashinda. We conquer. Tunashinda kwa sababu we have life ya Mungu ndani yetu. Tunayo maisha ya Mungu ndani yetu. Yohana anasema tunatokana na Mungu. Mbegu iliyotuzaa ni mbegu ya Mungu. Haleluya. Petro anasema ni incorruptible, yani ni mbegu isiyoharibika. Haiwezi, hakuna namna uharibifu wa dunia hii unaweza ukakuathiri. Hakuna, kwa sababu ni maisha yenye asili ya Mungu. Ndio maana Yohana anasema mmewashinda. Haleluya. Tunashinda kwa sababu tunayo asili mpya, maisha mapya ya rohoni ambayo yanatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Tusome Paulo kwenye Wakorintho. Kufufuliwa pamoja na Kristo. Hayo maisha mapya haya ya rohoni, kama tulivyosema, tumeyapata kwa kuzaliwa mara ya pili. Ile tendo la kuzaliwa mara ya pili ni kwa sababu tumefufuliwa pamoja na Kristo. Yatafuteni yaliyo juu katika Kristo aliko ameketi mkono wa Mungu Baba. Maisha haya ya rohoni katika lugha ya picha ambayo Paulo na baadhi ya waandishi wengine wanatumia, wanayaita maisha haya, maisha yaliyo juu. Anaposema tafuteni yaliyo juu, kimsingi Biblia inatenganisha ulimwengu wa asili na ulimwengu wa roho kwa kuzungumza lugha ya picha ya juu and below, kwamba maisha ya rohoni ni maisha ambayo ni above. Haleluya, ni maisha ambayo yako juu. Lile neno juu linamaanisha kwamba mamlaka, linamaanisha quality, ubora, linamaanisha vitu vingi, ya kwamba ni maisha juu. Kwa hiyo Paulo anasema tutafute yaliyo juu, tuyaangalie zaidi maisha yetu mapya ya rohoni. Tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumezaliwa mara ya pili, tumepokea maisha mapya, tuyaangalie, tuyatafute zaidi yaliyo juu, tujue huko rohoni kuna nini, kuna vitu gani ambavyo Mungu ametukirimia ili tuweze kuvitumia, ili tuweze tukue. Mstari wa pili anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Ni lugha za picha kueleza tuyafikiri, yani think about, think most of the time, fikiri, waza kuhusu rohoni zaidi kuliko yaliyo katika nchi, kuliko maisha haya ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5, basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya ya kutamani, ndio ibada yetu ya sanamu. Haya ni moja kati ya matendo yale ya mwili. Tulidiscuss last time, lakini nafikiri leo vile tutaendelea kuyaangalia. Anasema haya matendo ya mwili haya kama tulivyosema ndio adui ya ukuaji wa rohoni. Kwa anasema vifisheni viungo vyenu vilivyo katika uasherati. Yaani hakikisha you put to death, to cease. Hakikisha haya mambo unapambana nayo yasiwe kikwazo, yasikunyonye maisha yako mapya, yasikunyonye mchakato wako ya kuwaza na kufikiri kuhusu maisha yako ya rohoni. Anayataja ya matendo ya mwili: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani na mambo mengine kama yanayofanana nayo. Mstari wa 7 anasema katika hayo nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Mstari wa 8, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu upya mnaufanya upya mpate kufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeuvaa utu upya, maana yake ni kwamba tumepokea maisha mapya, maisha ya rohoni ambao tunafanywa upya siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Warumi sura ya 7 alafu tuendelee. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Ukisoma sura ya 7 yote, baadaye uende nyumbani ukaitulie ukaisome sura ya 7 yote, utamwelewa Paulo anajaribu kutofautisha kati ya mwili na roho, yani flesh na spirit, maisha ya rohoni na maisha ya mwili. Lakini nataka umsikilize Paulo anasema, mstari wa 6 anasema, bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanaita maisha mapya haya ni hali mpya ya roho. Hebu moja tuisome kuanzia, hebu nianze mstari wa kwanza. Tulie kwa sababu tuko darasani kidogo na tunachukua muda, ngoja tusome kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati atakapokuwa yu hai, bali amekufa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai, mwanamke kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mume akifa amekuwa huru afungwe na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwa kwa sababu ya torati zilizitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia ile hali iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani, bali ya andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema mchakato sasa wa kuimarisha haya maisha mapya, ule utu wa ndani au ukuaji wa kiroho. Haleluya! Ukuaji wa kiroho, kwamba maisha yako mapya haya ya rohoni inabidi yakue, inabidi yaimarishwe, inabidi yule mtu wa ndani aendelee kufanywa imara. Kwa hiyo tukasoma last week kwenye turudie tena kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4, Wakorintho sura ya pili, Wakorintho wa pili sura ya 4, tutasoma mstari wa 16. Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje ndio huu mwili wetu unachakaa, lakini utu wetu wa ndani ndio hayo maisha mapya, maisha ya rohoni, unafanywa upya siku kwa siku. Hiyo ndio growth, hiyo ndio empowerment, hiyo ndio ukuaji, unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya! Hiki kitu nimesema inabidi kihappen kwenye maisha yako mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile tukasoma tena kwenye Waefeso sura ya 3, tukasoma kwenye Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 3 mstari wa 16, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Utu wako wa ndani inabidi ufanywe imara kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Tukasema huu ndio ukuaji tunautarget msimu. Haleluya. Huu ukuaji tunataka utokee katika maisha yetu ya rohoni mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena Waefeso sura ya 4 mstari wa 23, pale pale mbele, sura ya 4 mstari wa 23, Waefeso sura ya 4 mstari wa 23, na mfanywe upya katika roho za nia zenu. Biblia ya Kiingereza inasema spirit of your mind, tufanywe upya katika roho za nia zetu, katika ule utu wetu wa ndani. Kufanya upya maana yake ni kwamba tuendelee kubadilishwa, ukuaji uendelee kutokea katika maisha yetu. Hicho ndio tunachokitarget mwaka huu. Haleluya! Umeona maisha ya rohoni na umeusikia wajibu unaopaswa kufanya. Wangapi wamenielewa hapo pamoja? Wanyoshe mkono. Haleluya. Swali, nitoe muda wa swali. Swali kabla sijaendelea. Karibu mwinjilisti, pelekee microphone. Simama ili uonekane vizuri.
Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Lakini pia umekaa sana kwenye Wakolosai sura ya 3 kwa habari ya kuyatafakari yaliyo juu, na ukazungumza habari ya tabia. Nimesikia tamaa mbaya, Uasherati, uzinzi, maneno maovu na mambo yanayofanana na hayo kwa rufaa ya Galatia. Sasa nikawa nawaza, mtu anapompokea Yesu Kristo, maana yake anapookoka, umesema anapokea utambulisho mpya. Ni kweli kwa mwili ni raia wa Tanzania, lakini kwenye roho tayari amehama, hafahamiki tena katika namna ya mwili, atambuliki katika viwango vya mwili, atambuliki katika asili ya kurithi ya damu ya mwili. Sasa swali langu linakuja kwamba inakuwaje huyo huyo aliye anahitajika kuwajibika ili adumu katika maisha ya kiroho, na wakati mambo yote yameshapita yamekuwa mapya: uasherati, uzinzi, ufisadi, usuda, maneno maovu, mwenendo mbaya, wizi, tamaa mbaya, vinatoka wapi wakati tayari amehamishwa?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Nimekuelewa. Unaendelea mwalimu?
Sina zaidi hapo, lakini kwamba mpaka kuja kuizalia torati matunda, yaani mpaka aishi kama mtu anayewajibishwa kisheria, sio tena kwa hiari yake, maana ameshatengwa. Hiyo inatoka wapi? Kwamba mimi nimeokoka na mpenda Yesu, lakini huyo huyo eti nalazimika kujituma nisizini, kujituma nisiibe, kuwajibika nisifanye mambo mabaya, wakati hiyo mbegu ndani yangu haimo. Nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yani ya Kristo Yesu. Ndio swali langu limekaa hapo kwamba tabia hizi hutokea wapi wakati nimepita huko na mambo yote yamekuwa mapya?
Dunia uliona laana wewe na ila dunia, kwa sababu wazazi wenu hamkujua mnamwabudu Mungu aina gani. Tunaweza tukawa sisi tumeokoka na tunamkiri Kristo na tunafanya mapenzi ya Mungu kama unavyosema, lakini kuna tabia zingine zinakuwa ni tabia za asili. Pale ulipoamua kuokoka kumkiri Kristo, kuna tabia za asili ambazo zipo katika familia zetu. Kwa hiyo kama umemkiri Kristo na umeokoka, upo kanisani na unajitahidi sana kufanya yale mapenzi ya Mungu na haufanyi dhambi, haufanyi chochote, lakini ukiona kwamba ziko zile tabia zinaendelea na ndani yako unaamini kwamba wewe ni mtu ambaye hautakiwi au haufanyi hizo mambo na unaona unafanya, unajua kwamba kuna tabia zile za asili za kutoka kwenye familia zetu. Kwa hiyo ni lazima kwanza tuzikatae na tuzipinge tabia za kurithi.
Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Ni kweli umekuwa kiumbe kipya, vitu vyote vile vya zamani vimeondolewa. Yaani kama neno la Mungu linavyosema umekuwa kiumbe kipya, ndio hivyo hivyo. Kama kulikuwa na tabia ya asili kwa wakati huo, kweli imeondolewa. Kwa hiyo kuokoka ni kama kufungua ukurasa mpya wa maisha. Kwa hiyo kwanza kabisa unakuwa kiumbe kipya kweli, sio kwamba labda ukiokoka kuna vitu vinakuwa muda ule vinabaki na nini. Kweli kila kitu kinakuwa kipya, ila sasa baada ya pale ni kama wewe umenunua daftari jipya, labda umenunua daftari lako la kwanza ulikuwa unaandika let's say miziki ya kidunia kwa mfano, natoa mfano, alafu ile daftari likawa limejaa, alafu ukaamua kuachana na mambo ya dunia, ukaamua kusali au kwenda kanisani, ukanunua daftari lingine jipya. Ukifika kanisani sasa unatakiwa uanze kuandika nyimbo za Injili, si ndio? Huwa sasa wajibu wako wewe ujaze ile daftari jipya na nyimbo za Injili.
Ujaze lile.
Ila kama umeamua kuanza kwenda kanisani na wewe ulikuwa ni mtu ambaye daftari lako unajaza nyimbo za duniani, nyimbo za kina Diamond, umekuja kanisani ile daftari umeachana nalo kabisa, yani umenunua kabisa jipya, yani uko nalo, ila ukifika hapa badala ya kuanza kujifunza nyimbo za kina Gati unaandika nyimbo za Diamond. Kosa sio la yule aliyesema wewe kiumbe kipya, una matatizo wewe, utarudi tu kule nyuma.
Utarudi kule.
Kwa hiyo nataka kujibu swali hivi kwamba kwa nini mtu ameshaambiwa yeye ni kiumbe kipya alafu mambo yale yanaendelea kuonekana kwake? Mara tu baada ya hivyo, wajibu unabaki kwako wewe uliyeambiwa kwamba ni kiumbe kipya. Ndio tunajifunza hapa kwenye Sunday School na kwenye neno la Mungu namna gani sasa ya kuanza kutembea kwenye hii namna mpya. Biblia inasema wala msifuatishe namna.
Duniani.
Kwa hiyo kuna namna ya Mungu sasa. Kwa hiyo mtu anapookoka Anapaswa kuanza kufuata namna sasa ya Mungu. Ameanza kweli ukurasa mpya. Kuna namna ambayo nimeona watu wengi wanaamini kwamba mtu kweli anaokoka, lakini umeokoka kweli, lakini kweli kuna tabia hii hapa. Kwa muda huo umeamua umekuwa kiumbe kipya kipya kweli, ila unaandika nini kwenye ukurasa mpya? Ndio unakurudisha kitabu cha Nyuma.
Sawa kabisa. Asante sana kwa mchango mzuri. Ya, sasa turudi kwa mchungaji alafu tunakuwa.
Kitabu cha Wakorintho sura ya pili nasema kama watoto wachanga. Maana Petro anataka kutuingizia kwenye ufahamu maisha ya kiroho pia ni mchakato. Unapookoka kwa mara ya kwanza, unachozaliwa ni roho yako, lakini nafsi yako bado iko na mifumo yote ya maisha kabla ya wokovu. Roho yako iko safi kabisa. Na baada ya kuokoka sasa, maana yake unahitaji kama tulivyo darasani hapa kukua kiroho. Maana yake kukua kunakuja baada ya kuingiza maarifa mapya tofauti na yale ya zamani. Ndio maana kwenye Wakolosai Paulo anasema zamani nanyi mlikuwa na tabia kama hizo. Maana yake anakumbusha kwamba kuna mambo ambayo yalikuwepo. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, tunahitaji sasa kukua. Na moja ya eneo la ukuaji ni kuongeza maarifa mapya na mchakato mrefu, maisha ya mtu mwenyewe kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, maombi, kwa ni mchakato. Kwa ndio maana hata Biblia inasema katika Efeso sura ile ya 4, hata sisi tutakapofikia umoja wa imani. Maana yake hapo anazungumzia kiwango cha juu sana na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu timilifu, hata kufikia cheo na kimo wa timilifu wa Kristo.
Cha utimilifu wa Kristo.
Maana yake ni mchakato mrefu. Ila sasa wengi wao tunachukia ile andiko nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, maana yake kwamba mifumo yetu yote ilifutika, alafu umeshakuwa program mfumo mpya. Hapana, ni process. Ndio maana tuko hapa.
Amina.
Kama tungekuwa tumekamilika, tusingekuwa sababu ya kuwepo hapa.
Amina, asante, asante sana. Bishop, kuna la kutoa?
Mimi nilijibu hilo swali kwa kusoma tafsiri. Siku nyingine mwalimu unatoa ruksa angalau tupate tafsiri nyingine
Tafsiri mbalimbali za Biblia. Sawa sawa.
zinatupa. Nianze na hilo la Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 ambapo Mwinjilisti Miki amelikoti.
Ya 5 mstari wa 17.
Inasema hivi kwa tafsiri ya kusoma kwa urahisi: mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya kabisa. Mambo ya zamani yanakoma na ghafla kila kitu kinakuwa kipya. Nitarudia tena, mtu anapokuwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya kabisa, sio kiumbe kipya nusu, kabisa.
Kabisa kabisa.
Mambo ya zamani yanakoma na ghafla kila kitu kinakuwa kipya. Sasa ndio swali linapokuja hapo la mwinjilisti, kama mwenyewe ndio hivi, mbona tena kuna kitu kwa watu wengi wanajitahidi? Sasa maandiko uliosomea ya Wakolosai, si kama muda wetu unatosha, ningeweza kuya sura ya 3 nikasoma kidogo kwa tafsiri.
Kolosai. Huko bado Soma soma. Tuna bado dakika 20.
Nafikiri kwangu imeisha mstari wa 5 inasema hivi: kwa hiyo kiueni chochote kilicho cha kidunia kilichomo ndani yenu, uasherati, matendo machafu na kadhalika. Inaendelea hapo. Alafu kuna mstari mwingine nafikiri ni wa 8 ndio unaozungumza ambao umeukoti, lakini jitengeni mbali na mambo haya katika maisha yenu. Inampa jukumu la mtu huku imesema kwenye SUB mstari wa 8 imezungumza tofauti kidogo na hapa anaposoma. Hapo imesema hivi: lakini sasa jitengeni mbali na mambo haya. Tunatumia neno kujitenga. Huku inasemaje sasa? Okay. Wakolosai 3 mstari wa 8.
Wakolosai 3 mstari wa 8.
Nafikiri nasema yawekeni mbali.
Jitengeni.
Hapa inasema jitengeni mbali,
Mstari wa 8, mstari wa 8 anasema lakini sasa yawekeni mbali,
yawekeni mbali. Huku inampa mtu yeye mwenyewe mzima kwamba ajitenge yeye mbali na mambo haya, kwa sababu kwa kukaa nayo karibu kuwa kiumbe kipya, maana yake sio kwamba hautaathiriwa na mambo ya dunia, kwa sababu tuko duniani bado.
nampa wajibu.
Ila mtu angeokoka pale, amekuwa kiumbe kipya kabisa, ya kale ghafla inakuwa mapya, angelefti, yani angedanja, anaingia wapi? Peponi moja kwa moja, kwa sababu ndivyo inavyotokea. Lakini baada ya mtu kuwa amekuwa kiumbe kipya, kale kapita kabisa, anaendelea kukaa duniani kama mawazo yake ile ndio niliyosema nafikiri na koni hapo ya kwamba mfumo wa dunia uko pale, hauwezi ukakuogopa wewe. Bwana Yesu mwenyewe mhubiri anayotuambia hapa, ametoka bibi kwenye maombi. Cha kwanza hakukutana na Mungu, hakukutana na malaika. Malaika walikuja baadaye. Anakutana shetani, anafanyaje? Anaanza kumjaribu. Kwa hiyo yako pale sasa, inategemeana sana na ufahamu ulionao. Shetani anaweza kaingiza kitu. Sasa kwa sababu hujakuwa wewe ni kweli mtoto umezaliwa mara ya pili, kwa sababu hujakuwa, ukikipokea kile kitu kinakupeleka wapi? Duniani. Nina ushuhuda mmoja wa mtu mmoja, mhubiri mmoja alikwenda gerezani akahubiri Injili, watu wakaokoka. Kwa habari ya Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, watu wakaokoka. Ndio bwana, kwa sababu wanakwenda muda mfupi sana, wanakwenda magerezani, akarudi. Wale watu waliookoka wale kule gerezani walikuwa wanavuta bangi ni kawaida, wanavuta bangi. Baadaye baada ya kuondoka wale jamaa wakawa wanataka kuvuta bangi tena, wale waliookoka baada ya kuokoka.
Baada ya kuokoka.
Kuna kitu kilitokea kwao, ile hamu ya bangi ikawa haipo, haipo kabisa. Wajaribu kuvuta bangi, wanaforce wanavuta bangi, lakini haipo. Yule mhubiri alipokwenda safari ya pili, wao ndio wakawa kwanza kumuuliza, baba, kuna tukio fulani limetokea kwetu, halijawahi kutokea. Zamani hamu ya bangi iko juu, lakini baada ya sisi kuokoka, ile hamu ya bangi ile kiu yote imekwisha. Vipi? Kwani kuvuta bangi ni kosa? Wao wenyewe wanamuuliza.
Wanamuuliza Mungu.
Wanamuuliza mhubiri. Kwa hiyo vitu huwa vinabadilika, vinakuwa nini jamani? Vipya kabisa, isipokuwa kwa sababu tuko hapa duniani na majaribu ambayo yanakuja kwetu na wengine tunayaruhusu, hayo ndio ambayo yanayoturudisha kule kule ambapo tulikuwepo, ambapo tunakuwa ndio tuliokoka wenye tabia za mtu wa mwilini kule.
Kabisa kuishi. Lakini kwa sababu ya kuishi hapa duniani na huu mwili ambao tunahitaji kuishi hapa duniani, tunakuwa tuna sehemu bado ipo inaitwa mwili, flesh. Haleluya. Ile actually inakuwa haijazaliwa mara. Ile actually ndio mchakato wa hii tunachokizungumza ukuaji wa kiroho. Ni tunazungumza tu ukuaji wa kiroho, lakini kimsingi roho yetu ni kama vile haihitaji kukua. Roho yetu iko perfect, iko. Tunachohitaji sisi kuwa ni sisi, ni huu utu tuliokuwa nao ambao utu huu. Ndio maana Biblia inasema ufanywe upya, uimarishwe, ufanywe huo imara, ili sasa tuendane na ule upya wa maisha tuliopata katika roho. Ndio maana Paulo kwenye Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa hiyo vita kati ya mwili na roho kama alivyosema hapa Poli na wengine ipo kwa sababu gani? Kuna mambo yanataka kukurudisha uwe unapokea mambo ya mwilini, mambo ya duniani, alafu uwe mwanadamu unaishi katika tabia ya mwilini. Kwa hiyo moja kati ya sababu ya kuwepo kwenye kanisa la mahali pamoja, kwenye madarasa ya mafundisho ya neno la Mungu ni kukujenga, ni kukuimarisha ili uweze kubadilishwa na kufanya upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho yako haina shida, roho yako ni raia wa mbinguni, hiyo haina matatizo kabisa. Wewe umezaliwa mara mbili, hakuna tatizo lolote, yani iko complete perfect, haina shida.
Kimsingi tunaona hapa imeungana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana upungufu kwako. The union. Yani wewe hapo sasa hivi katika roho yako, maisha yako ya rohoni ni sawasawa na maisha ya Roho Mtakatifu. Shida ni huo mwili uliokuwa nao sasa, kwa sababu ya ulazima wa wewe kuendelea kuwepo hapa duniani. Umeona bwana? Ndio maana atakaporudi Yesu, Biblia inasema tutafunuliwa, tutaona. Moja kati ya mchakato tutakaopokea wakati wa unyakuo ni mchakato sasa wa kubadilishwa. Tunatolewa huu mwili ambao unatuwekea vikwazo, limitations. Huu mwili ambao una flesh inaupingana na spirit, inaupingana na roho mara kwa mara. Tutatolewa huu mwili, tutavikwa mwili mpya, ule mwili usiokuwa na kikwazo cha umwilini. Haleluya! Mwili ambao unaoana moja kwa moja na hali yetu mpya ya rohoni, inaitwa mwili ya nini? Ya rohoni, ile ambayo tutaishi na Yesu, tutaishi na Mungu milele. Tutaipokea siku ile ambapo inaitwa siku ya unyakuo. Kwa hiyo moja kati ya mchakato ambao unaofanya ukuaji wa kiroho, cha kwanza kinachotokea mara baada ya kuokoka na muda wote huu tuko hapa, ni mchakato wa kuimarishwa utu wako wa ndani ili uweze kufanana na ile asili yako mpya. Halafu ukuaji wa mwisho, Biblia inaitwa glorification au kufanywa upya utukufu, ni unatokea kwenye mwili wako. Utakuja kubadilishwa mwili. Mwili utabadilishwa automatically siku ya unyakuo, lakini utu wako wa ndani sasa hivi wajibu wa kubadilisha unabaki kuwa wa kwako wewe hapa. Utaendelea na mchakato ambao utaendelea kukutana na vita. Mwili unataka kukurudisha kule kwenye maisha ya kale, lakini neno la Mungu linakwambia no, wewe una maisha mapya. Sasa hapa katikati vita hii ya kukua, nani ashinde nani ashinde, ndio maana tuko kwenye madarasa kama haya. Ukilegea, ukilala, mwili utashinda. Haleluya! Mwili utafanya nini? Utashinda. Kama alivyosema mchungaji na kama alivyosema neno la Mungu ya kwamba utakuwa ni mtu uliokoka unayeishi tabia za mtu wa mwilini. Ndio maana unaona itatajwa uzinzi kwako, itatajwa uasherati, tamaa mbaya zitatajwa. Sio kama roho yako, ni kwa sababu wewe umeuzuia, hujafanya wajibu wa mchakato wa kubadilishwa, mchakato wa ukuaji ku take place, kutokea katika maisha yako. Hujatambua kwamba una maisha ya rohoni, unabidi uyashughulikie yakuwe. Kukua kwa maisha ya rohoni maana yake ni kwamba yadhihirike, au sio? Ile asili yako mpya idhihirike katika kuwaza kwako, katika kunena kwako, katika kutembea kwako, katika mtazamo wako, itoke nje, itoke ndani ije nje. Lakini kuishi mwilini ni kuiruhusu dunia nje ije iingie ndani. Mchakato wa ukuaji wa kiroho ni ndani nje. Mtu asiyekuwa kiroho manake kila siku nje inaingia ndani yake inaiathiri. Haleluya. Na tukasema madhara, ndio tukasema kuna madhara mengi sana ya mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ameokoka, ambaye hakui kiroho. Madhara yake mengi ni pamoja na kwamba anashindwa na mwili, au sio? Inatajwa uasherati. Ndio maana Paulo anawaandikia Wakorintho anasema nyinyi ni watu wa tabia za mwilini, kwenu kunatajwa uasherati, tena uasherati wa aina ambayo mtu mpaka analala na mke wa baba yake. Yaani kuna mambo ya ajabu ajabu yanatokea katika kanisa kwa sababu mwili umeshinda roho, ukuaji ule haujatokea. Lakini haishii tu hapo kwenye matendo ya mwili, inaishia hata kwenye mambo mengine ya maisha. Wapendwa wanashindwa na maisha ni kwa sababu ule ukuu ule tumemuona hapa Yohana anasema tumezaliwa na Mungu tunashinda kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kule kushinda kunasababishwa na asili tuliyokuwa nayo ndani yetu, ni kwa sababu ya asili ya Mungu. Mungu aliyeko ndani yetu anasababisha sisi tushinde. Sasa kama Mungu hadhihirishwi, hakuna ukuaji, hakuna mchakato wa ukuaji unaotokea kumsababisha ile asili ya Mungu iliyokuwa ndani yake ijidhihirishe kwenye maisha yetu, dunia itatushinda. Haleluya! Dunia itatushinda. Na inatushinda vipi? Tunaona sasa tunakabiliwa na changamoto nyingi za maisha, afya, uchumi, mahusiano na mambo mengi tu, na sisi tunalia kilio kama watu wa dunia. Hakuna tofauti kati ya wewe uliokoka na asiye okoka, wote tunalizwa na kugaragazwa. Haleluya!
Yaani mtu anasema mimi sasa niokoke hivi. Yaani wewe una nini cha zaidi mpaka unanivutia mimi niende kanisani kama wewe? Kuna kitu kipi? Kama kugaragazwa na maisha, wote tunagaragazwa. Kama kuteswa na kausha damu, wote tunateswa na kausha damu. Kama si kupanga foleni kule za nini, sasa mimi sisemi kama kuna no, lakini ni changamoto ambazo inabidi tuziangalie. Je, kweli sisi kweli tunashinda? Sisi tunatokana na Mungu jamani? Kweli tunamshinda? Mwambie jirani yako tunamshinda. Wewe watokana na Mungu, Yohana anasema. Mwambie jirani yako wewe watokana na Mungu. Yohana anasema unamshinda. Swali linakuja, kweli unamshinda kweli au unapigwa ngwara kila siku? Hayo yote ni madhara ya kuto kukua. Haleluya. Changamoto za maisha zinakupiga ngwara kila siku, unakuwa huishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tungemdhihirisha kweli Mungu aliyekuwa ndani yetu kwa ukuaji kutokea.